Niseme mbele yenu kwamba mimi John Heche nina uzoefu, nina uwezo, nina nguvu, nina maarifa ya kuwa makamu mwenyekiti wa hiki chama, nikamsaidie mwenyekiti wa taifa, tuunde sekretarieti mpya ya chama chetu, tuunde na tuhuishe majimbo, tusimamie usajili wa chama na twende kwenye slogan inayosema no reform no election. Na tutakaposema hivyo hatutasema kwa maneno tu, tutasema kwa vitendo, na Watanzania watatuunga mkono. Na Watanzania watatunga mkono, kwa sababu tukiruhusu nchi hii viongozi wasitokane na kura za watu, viongozi hawatawaheshimu watu, watawadharau watu. Silaha pekee inayomsababisha mbunge akae bungeni apigane kwa ajili yako ni kama kura yako inaweza kumweka na kumuondoa madarakani. Silaha itakayomsababisha mbunge aje kwako amepiga magoti na akasema jambo lako bungeni na akalisimamie ni kama kura yako ina uwezo wa kumweka na kumtoa madarakani. Na hilo jambo mimi na Tundu Lissu ndio tunataka kulisimamia. Na hilo jambo ndio litakaloleta maono mapya na mwanga kwenye nchi yetu. Kama nimekiri Freeman amesaidia chama, na nakiri tena kwamba Freeman Mbowe amekuwa mwenyekiti wetu wa vijana wa mwanzo, ameongoza wanachama wenzake kufanya mabadiliko mengi ndani ya chama, ameintroduce chama hiki, na sio chama hiki, siasa za nchi yetu hizi. Mtu yoyote akisimama akasema Freeman Mbowe hajafanya, na hakuna mtu anasema hivyo, atakuwa mwendawazimu. Ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa kujenga demokrasia ya nchi yetu na kujenga chama chetu na kukitambulisha na kukipa heshima. Lakini kama Mwalimu Nyerere, muda unapofika ni muda umefika. Na Mwalimu muda wake ulipofika, we loved him, lakini alikaa pembeni. Freeman Mbowe, we love him, lakini muda wake umefika wa kuachia. Ndio maana alikuwa anatujenga sisi. Sasa alikuwa anatujenga ili tufanyie. Si anatujenga ili tuje tuchukue hatamu za uongozi. Sasa muda umefika wa kukaa pembeni kama baba afurahie vijana wake tunavyopiga kazi kwenda pale mbele. Umeelewa vizuri mzee? Kama baba unafurahia kuona matunda ya mtoto wako, sio? Muda umefika mzuri sana wa baba yetu ninayempenda sana akae pembeni, aniita niambie pale, kijana wangu uliteleza kidogo, twende hivi, twende hivi, twende, na mimi nimwambie nimefanya hivi kwa sababu hii na hii, na yeye atafurahi sana. Ukiacha watu wachache tu wanaomuingiza Freeman, he's a good man, very good man. Na I love him and he knows. Leo tuna watu wachache ambao ndani ya chama wamepotoka, wameshindwa kutambua ni kwa nini chama hiki kilianzishwa, au dhima ya kuanzisha chama hiki ilikuwa nini, au malengo ya kuanzisha chama hiki ilikuwa nini. Wanataka kufanya malengo ya uanzishwaji wa chama chetu uwe malengo binafsi. Sisi tumesema hatutakubali, tunataka tuongoze chama hiki kuelekea kwenye malengo. Na hiki ni chama cha Watanzania, sio cha wanachadema tu. Siwezi kusema jambo baya juu ya Freeman Mbowe. Kuna mengi ambayo unasikia watu wanazungumza, wanazungumza, lakini mimi siwezi kusema. Na mimi ni mtu nina nguvu na uwezo wa kusema sana kwenye vikao, na nimekuwa nikifanya hivyo na wanajua. Lakini siwezi kutoka public nikasema vibaya. Ninamshukuru kwa hapo alipokifikisha chama chetu, na leo nasema rasmi kwamba Mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa heshima, tutakwenda kwenye uchaguzi, tutakushinda uchaguzi. Mimi asante. Nitamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu Mkono Tundu Lissu na ninamuunga mkono, na nimeamua kuchukua fomu baada ya kutafakari na wanachama wengi kuzungumza na mimi kugombea umakamu wa mwenyekiti ili niwe msaidizi. Ninataka tuongoze chama hiki kuelekea malengo ya uanzishwaji wake, malengo ya kushinda uchaguzi, kuiondoa CCM madarakani na kutumia rasilimali za nchi yetu kwa ajili ya mabadiliko ya watu wetu. Tunahitaji mabadiliko ndani ya chama, na sio jambo baya, sio? Na bahati nzuri mwenyekiti wetu atabaki bado kuwa mjumbe wa kamati kuu wa kudumu wa chama chetu. Tunakuwa na taasisi gani ambayo leo mtu anayekemea rushwa anaitwa mropokaji? Kwamba tufiche madudu ndani ya uchafu. Rushwa ni rushwa, haina jina jingine. Rushwa ni rushwa na tutaikemea. Utofauti wetu na CCM, chama chetu kilijijenga katika kupigania Watanzania kuwa na nchi ambayo ni corruption free, nchi ambayo haina rushwa. Leo nani anasimama anasema tuogope kusema rushwa? Tutasema rushwa. Ukila rushwa ndani ya chama tutakutaja kwa jina na tutasema wewe ni mla rushwa. Ukala rushwa ukiwa ndani tutakufunga hata kama wewe ni mwenzetu. Lissu ni mkweli, ni mwadilifu, ni muwazi. Tunaweza kutofautiana mimi na yeye vitu vidogo tu, wakati gani wa kusema, hivyo ni vitu vya kawaida, lakini Lissu ni mtu mkweli, mwazi, mwadilifu na msafi. Tunaelewana vizuri? Na msafi. Na huyo ndiye anastahili kuwa kiongozi wa chama chetu kwa sasa.
Ndugu waandishi wa habari, majina yangu naitwa Mwita Isasi aka Mzee wa Kimila, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Tarime. Hawa hapa unawaona nyuma yetu hapa ni wapiga kura halali. Kuna wenyeviti wa wilaya, makatibu wa wilaya, kuna wenyeviti wa majimbo, makatibu wa majimbo, pia kuna wajumbe wa mikutano mikuu wa chama taifa. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa ajili ya kutoa tamko tunaendaje kwenye uchaguzi. Sisi kama mkoa wa Mara tunazungumza hapa kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mara. Wametutuma kwamba wao wanamtaka Tundu Lissu, na sisi kwa sababu wao ndio walituchagua kwenye nafasi hizi, na kwenye kipindi hiki tunasikiliza zaidi wananchi wanasema nini. Tuko hapa kutamka rasmi kwamba mkoa wa Mara tunaenda na Mheshimiwa Tundu Lissu na makamu wake Mheshimiwa John Heche. Kuna propaganda zinatembea kwamba mkoa wa Mara Lissu hana kura. Nataka mjionee nyinyi wenyewe kama waandishi wa habari, hapa kuna kura ngapi? Kuna kura zaidi ya 20 hapa, na kuna kura zingine zina udhuru hazikufika hapa. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema tukijiweka wazi kwamba sisi tuko upande gani, na sio dhambi, sababu kwenye uchaguzi kila mtu ana upande, na katiba haimzuii mtu yoyote kuwa na upande kwenye chama wakati wa uchaguzi. Wewe tunatamka rasmi mkoa wa Mara kwamba leo sisi ni wapiga kura halali wa kwenda kumpigia kura Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa nini ni Tundu Lissu sio Mbowe? Kwa nature ya kibinadamu, umri wa mtu unavyozidi kwenda, mambo mengi yanazidi kushuka chini. Mheshimiwa wetu mwenyekiti Freeman Mbowe amefanya kazi kubwa sana na ambayo mimi naamini inawezekana hakuna mwenyekiti atakayekuja kwenye chama hiki akafanya kazi aliyofanya Freeman Mbowe. Lakini usemi wetu kwa sasa ni kwamba muda umefika wa mheshimiwa kupumzika. Muda umefika wa mheshimiwa kuwa mshauri wa chama. Muda umefika wa mheshimiwa kukubali kupokeza kijiti kwa mtu mwingine ili tuone namna tunavyosonga mbele.
Mtoto wa Bata ni katibu wa Chadema jimbo la Bunda mjini.
Ndugu zangu waandishi wa habari, nimesimama hapa, mimi ni mpiga kura ambaye nitashiriki uchaguzi tarehe 21. Kimsingi kama walivyotangulia wenzangu kuzungumza kwamba tunahitaji mabadiliko makubwa ndani ya chama chetu. Ndio maana leo tumekuwepo hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu John Heche kwa ajili ya kuchukua fomu ya kugombea makamu mwenyekiti. Lakini kimsingi sisi sote unapotuona hapa tunamuunga Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Lakini kimsingi tunahitaji kwamba tufanye mabadiliko. Kwa sababu gani? Si kwamba Mbowe ndio mwanzilishi wa hiki chama. Mbowe pia amepokea kijiti kutoka kwa watu wengine. Chama hiki mwanzo alikuwa ni Mzee Mtei. Mzee Mtei akamwachia Bobu Makani. Lakini Bobu Makani akamwachia Mbowe. Sasa tunapozungumza kwamba imefikia mwisho kwamba Mbowe na yeye anahitaji kuwaachia watu wengine, tunahitaji mawazo mengine mapya. Yale aliyokuwa nayo tunaona sasa sisi kama wanachama na wapiga kura kwamba yawezi kutuvusha, kwa sababu yako mambo mengi ambayo yamefanyika katika chama chetu, lakini kama mwenyekiti anayeongoza jahazi tunaona kwamba hayajapata mafanikio. Kwa hiyo tuna imani kwamba tukipata mtu mwingine kama yeye alivyoachiwa na wakina Bobu Makani akatuvusha kutoka kwa akina Bobu Makani mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo hata akina Bobu Makani waliona kwamba tukiwaachia watu wengine pia tunaweza tukapata mawazo mengine mapya na chama kikamove. Kwa hiyo kimsingi tunaona kwamba imefikia wakati ambao mheshimiwa mwenyekiti kwamba anapaswa kupumzika, lakini si kwamba anapaswa kupumzika kwa sababu yeye ameona ni jambo jema kwenda kwenye box, na sisi tunasema kama wapiga kura sasa kwamba tutakwenda kufanya maamuzi ya kumwambia mzee, sisi tulisema upumzike kama wewe ulivyoachiwa kijiti na wakina Bobu Makani, na sisi tunahitaji uachie watu wengine. Kwa hiyo kimsingi ndio hayo mambo ambayo tunayaona. Lakini tunapozungumza kwamba mmejipangaje, sisi tuko vizuri kwa sababu tunaongea hapa, mimi ni mpiga kura na ninaamini kwamba nitakwenda kumpigia Lissu kwa sababu ninahitaji mawazo mengine mapya. Lakini kingine ninakwenda kumchagua John Heche. Ni mtu ambaye nimemuona kimsingi akiwa ni mwenyekiti wa baraza la vijana. Aliongoza vijana na nina imani kwamba kipindi cha John Heche wakati anaongoza vijana, viongozi wetu walikuwa wakamati ovyo ovyo. Kwanza tulikuwa na vijana ambao kimsingi ukiwaona walikuwa kiongozi wao akiwepo, wamedandia kwenye magari, amezungukwa kiongozi, utafikiri kwamba malikia wa siafu yuko katikati. Kiasi fulani hata polisi alikuwa hawezi kwenda kumsogelea kiongozi wao. Lakini leo ukiangalia kimsingi haya mambo yanayofanyika hayapo kabisa. Kwa hiyo tunahitaji viongozi ambao wanaweza wakaja na mawazo mengine pevu, wakaja na akili ni nyingine, ili Watanzania waendelee kuwa na tumaini. Ukiangalia kimsingi wanachadema wengine kulingana na chaguzi ambazo tumezifanya na upole wa mwenyekiti, watu wameshaanza kukata tamaa. Kwa hiyo tunahitaji mawazo mengine mapya ya kufufua matumaini ya wanachama pamoja na wananchi kwa ujumla. Kuna kuku anayeweza kuona mwewe akawa anakamata vifaranga vyake, yeye asiruke hata kidogo bila kupiga kelele. Na ndiyo busara ambazo tumezizungumza kwa Mheshimiwa Mbowe kwamba kuku anachukua vifaranga, yeye amenyamaza. Watu wanauawa, yeye amenyamaza. Tunataka kuku ambaye mwewe akichukua vifaranga aruke naye. Ndio maana tunataka hivyo. Tunahitaji mabadiliko ya hivyo.
Naitwa Neema Steven Chozaile, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Geita vijijini. Kwa mantiki hiyo, kwa mujibu wa katiba ya Chadema inanipa mandate kuwa mjumbe wa mkutano mkuu Chadema Taifa. Natoa wito kwa wajumbe wa mkutano mkuu taifa, tunatakiwa kwenda kupeleka dereva ambaye ataongoza jahazi hili kuweza kufikia kwenye nchi ya ahadi, na dereva huyo ambao tayari tumeshampata Mheshimiwa Tundu Lissu na Mheshimiwa John Heche. Kwa imani kabisa ni dereva ambaye atapangua gia kuhakikisha tunakwenda kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambao uchaguzi utakuwa no election no reform.
Naitwa Michael Makenji, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Butiama. Wote hawa wagombea wote wawili wanatoka mkoa wa Mara, mwingine anatoka Rorya, mwingine ni mzaliwa wa Tarime. Lakini chama chetu sisi hatugawani vyeo, sisi tunaenda kugawana majukumu. Haya ni majukumu walioyaomba, lakini kwa sehemu sisi tuliokuja leo tumekuja kumuunga mkono John Heche kwa maana ya kwamba tunajua misimamo yake, tunajua utumishi wake ndani ya chama chetu kwa muda mrefu, ni utumishi uliotukuka usio na mashaka yoyote. Kwa hiyo kwa hali hii, Waswahili wanasema wali wa kushiba unauona kwenye sahani.
Watanzania na wanachadema wengi wameonyesha kuwa na mahaba ya dhati na mapenzi kwa John Heche kwa sababu wanajua historia yake, hana makando kando. Kwa hiyo historia hiyo pekee inaweza ikambeba kwamba anaweza kukivusha chama chetu kwa nafasi ya makamu mwenyekiti endapo tarehe 21 wanachama wapiga kura wa mkutano mkuu ambao ni wajumbe tutaweza kuwachagua yeye pamoja na Tundu Lissu. Na umemsikia kabisa akitanabaisha kwamba anamuunga mkono moja kwa moja Tundu Lissu. Kwa hiyo tuna imani wapiganaji hawa wanaweza kutuvusha kwenye chama chetu, hasa wakati huu ambako tumetoka kwenye madhira mengi ya kunyang'anywa uchaguzi na mambo mengine kama hayo.